Aliyekuita hapa ni nani? Kama ulishindwa kusimama na kunisaidia, umekuja kufanya nini hapa? Unajitilisha huruma na kukaa kama mtu vile anayejali, kumbe hakuna chochote ulichojali. Sio wewe ambaye umefanya mpaka mimi nikaongezewa miaka huku ndani. Nilidhani nimemwacha mtu ambaye kidogo alikuwa ananijali, lakini kumbe na wewe umeenda kuungana na watesi wangu, mkashikana kwa pamoja ili muweze kunikandamiza na kuniweka huku ndani kwa muda mrefu. Sasa hivi unakuja hapa na kunitizama kama kobe.
Najisikia vibaya sana Megan, mimi kuweza kufanya kitu kama hicho, lakini sikuwa na namna. Nina familia Megan ambayo inanitegemea. Ilikuwa ni lazima niweze kutoa ripoti, na katika ripoti hiyo, unafikiri kwa nini walinipatia mimi ndo niwe mtu ambaye ninayetakiwa kuitoa hiyo ripoti? Ni kwa sababu waliona madudu. Sikuwa na namna kufanya. Nimekuja kukuangalia ili nijue unaendeleaje. Nimekukumbuka, ulikuwa bosi mzuri.
Hivi Shafii, unafikiri mimi nanunua huo uongo wako ambao umekuja nao hapa? Usifikiri huku gerezani nitakaa maisha yote. Tambua kwamba bado pesa ninayo, na kama unafikiri maisha yako yatakuwa katika ile kampuni, yule mtoto atakufanya utakuwa kama vile ombaomba, na hicho ndo kitu ninachokisubiria. Sasa nisikilize nikwambie, sitaki kukuona tena hapa. Nimeshakubali, niko gerezani, sina yoyote anayenijali. Nitapambana vita yangu mwenyewe.
Megan, usiseme hivyo. Kwa nini unasema hivyo? Ina maana mimi nimechoka kote huko ni kwa sababu nakujali. Megan, nilikuwa natetea ugali wa watoto wangu. Unajua yule binti yako alikuwa tayari kuweza kunifukuza pale, na unajua endapo nisingesema ukweli na mimi ningejikuta kwenye matatizo. Watoto wangu bado ni wadogo, unajua mke wangu hana akili. Sasa ningefanyeje Megan? Nisamehe tu kwa hilo, nimekuja kukuomba msamaha.
Shafii, kama unakaa hapo ukisubiri mimi nikusamehe, utasubiri maisha yako yote. Sitaki kukuona. Hujui machungu ninayopitia huku ndani. Hakuna kitu chochote kizuri hata kimoja, halafu unajidai kwamba umekuja kuniomba msamaha. Kafie mbele.
Mwanangu, unamjua mama yako, unamjua namna ambavyo mama yako huwa anaongea kupita kiasi, asije akakuvunja moyo ukashindwa kumwoa binti ambayo umempenda kwa dhati. Wewe na yule binti mmetoka mbali, Kijana wangu, palipo moyo wako ndipo sehemu ya kuupigania, kwa sababu mahali unapopata amani ni bora kuliko mahali unapopigiwa kelele kila wakati. Mimi nilifanya makosa, lakini wewe usije ukafanya makosa.
Unajua baba, tatizo mama anapenda sana kuongea na ananiuzi sana anapokuwa anaenda kule kwa girlfriend wangu. Nampenda Ana tena kwa dhati kabisa, na nilishaamua mama ahudhurie kwenye hiyo harusi ama asihudhurie, lakini mimi yule binti nitamwoa. Baba, mimi nashukuru kwa sapoti yako wewe na anti pamoja na ndugu wengine, lakini huyu mama ipo siku atatafuta nafasi ya kuja kumwomba Ana msamaha.
Tatizo la mama yako kijana wangu, ametanguliza pesa mbele, pesa mbele kama tai. Kila kitu anachokiwaza katika akili yake, it's all about money. Hajali utu wa mtu. Angalia namna ambavyo anajibu kila mtu vibaya. Anasahau wakati mimi nimemuoa mama yako alikuwa hana chochote, alikuwa tu ni msichana mdogo aliyepoteza mwelekeo, nikaamua kurescue maisha yake. Lakini hebu angalia jeuri aliyokuwa nayo.
Na sababu anazozitoa baba sio sababu za msingi. Huwezi kuniambia kwamba mimi nishindwe kumuoa mke wangu eti kwa sababu alikuwa house girl. Kwani house girl hana hisia? Hana moyo? Hawezi kupenda? Hatakiwi kuwa na familia? Unajua mama, yani vitu anavyoviongea sijui ni ya karne ipi.
Mimi nimempenda yule msichana, na by the way alikuwa anafanya zile kazi kwa sababu hakuwa na uwezo wowote, ni lazima aweze kujikimu. Angalau yeye alitafuta hata kazi ya kuweza kufanya. Ni kweli kabisa kijana wangu, hicho unachokiongea ni kweli kabisa. Angalau yeye alitafuta kitu cha kuweza kufanya.
Baada ya kula posho, naona sasa hivi umepita unaanza kuangalia angalia kama uko makumbusho, unaangalia angalia kama vile ni watu ambao wanataka kufa. Unafikiri tumekufa? Najua unafanya kila kitu Ili Mansuni aweze kuharibikiwa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, hakuna mahali popote utakapofika, kwa sababu hiyo posa yenyewe uliokula peke yako, kaka yangu angekuwepo hai, umemuua, asingekubali mimi niweze kukaa mbali alivyokuwa ananipenda. Yaani Doini, utalalamika kila wakati, ni kwa sababu ya ujinga wako. Nikupe posa wewe kama nani? Baada ya kunifukuza katika nyumba ya mume wangu, ukaamua kuichukua na kukaa wewe, ukiwa unasubiria kwamba niweze kupata shida, niweze kufa, lakini Mungu wa mbinguni akanipigania. Bado unataka kula na posa? Ah, vingine vikupitage. Kaka yako si kuna kaburi lake, unashindwa kwenda kumfufua? Nenda kamfufue. Kama kweli ulikuwa unampenda kupita maelezo, mbona ukutumbukia naye kwenye kaburi? Yaani mwanamke ulivyokuwa mbaya, mwanamke ulivyokuwa mbaya, unasubutu kabisa kuweza kusema kitu cha namna hiyo. Yaani unafungua na mdomo, umefurahia namna ulivyomuua kaka yangu. Hey, nikasema huyu mwanamke ni mchawi. Watu wakawa wanajitahidi kukutetea, lakini angalia leo umekubali mwenyewe kwamba ningetumbukia. Ina maana ulikuwa unataka kutuua familia nzima, ulikuwa unataka kutuua. Wewe Debora, hautokuwa na amani. Pata unachopata, lakini hautakaa na amani kwa damu ya kaka yangu ambayo inatembea katika mikono yako. Damu ya kaka yako inavyotembea katika mikono yangu, mimi si nilikuwa ni mke wake, nalala naye asubuhi saa 6 na jioni, eh? Sasa ulitegemea ni damu ya nani itembee katika mikono ya kwangu, ya kwako? Wewe Doini, wewe tafuta kazi za kufanya. Huyo unayemtegemea hayupo, na kama unafikiri kwamba mimi nitakosa amani eti kwa sababu yako, Doini, umepotea njia. Mimi amani ninayo. Kwanza napoteza muda wangu, napoteza muda wangu na wewe tena, usinizoe hivi. Nikuulize wewe, tokea umekuja katika hii nyumba bado tu kupika hujui? Umepika mavyakula gani yale? Ni chakula gani kile? Unapika mboga za majani zimeiva mpaka zikapitiliza. Si umeshaambiwa huo unapika mboga za majani vizuri, watu mpaka wanashindwa kula mezani. Wewe mtoto huyo anayekupa kiburi si anayekulipa. Anayekulipa wewe ni mume wangu. Kwa hiyo naomba upike chakula kizuri. Lakini mama, mimi sio ni ambaye nimepika hicho chakula, kilipikwa na shangazi, na alisema kaka yake anapenda mboga za namna ile. Kwa hiyo mimi sikuhusika vyovyote, mimi nilikuwa nafanya usafi tu na kuweza kukitenga chakula. Pole, lakini unaweza kumwambia shangazi kwa sababu yeye ndo ambaye amepika, ili wakati mwingine atakapopika apike vile unavyotaka. Samahani mama. Yaani mtu mzima kama yule kupika ajui, ajui, ajuza kikongwe ejigo na kupika ajui, anapika mataputapu tu, makula nsife. Ni mwanaume gani huyo wa sasa hivi ataenda kumpikia mboga za namna ile? Claudette, ni mwanaume gani? Wewe umekula zile mboga, wewe umezionaje? Kama matakataka yamekanyagwa na mguu. Hicho ni chakula kweli cha kumtengea mume wangu? Mama, lakini chakula kilikuwa kitamu, mimi mwenyewe nimekila, sidhani kama kilikuwa kina ubaya. Lakini pia baba alisema ni kizuri, na baba ndiye ambaye alitaka mboga ziwe namna ile, kwa sababu amesema zile zinakuwa na ubichi sana na yeye anashindwa kula, ndio maana shangazi akapika vile. Unaweza kuja kuongea na shangazi. Samahani mama, naomba nikamalizie kazi. Mimi sio rika yako Claudette, najua kabisa uko upande wa yule nyangumi. Kwa hiyo usinijibu vile unavyotaka. Unataka ukamalizie kazi katika nyumba ya nani? Si ya kwangu. Naongea na nani hapa? Sinaongea na wewe. Sasa unataka uondoke alafu yaani unanidharau mimi na kichwa chako kama vile bohora la maji. We mtoto wewe, uwe na adabu. Una bahati Frenki huko huku nyumbani, lakini kazi ambazo ningekufanyisha ungetapika maini.
Oh, shangazi, afadhali tumechelewa, tungewahi. Mama yuko kule nyumbani na namna ambavyo anavyozungumza jamani. Ah, mi nimeshachoka jamani. Mama sijui ana matatizo gani.
Hatuwezi kukaa nyumbani kwa amani. Tukikaa hivi ataongea kile, tukisema hivi atasema kile. Kila wakati sisi tumekuwa ni watu wa kukosea tu. Wifi yako anagubu, wifi yako anaongea, sijui shida yake ni nini. Yaani asione kitu kidogo atakikuza. Tatizo la mamako ananongwa, tena ananongwa kweli kweli, na ukijaribu kumwambia chochote anaona kama yeye ndo yuko sahihi. Ndiyo maana yeye ana kazi ya kuona makosa ya watu tu, lakini makosa yake si ataamka hapo atatembea tembea, lakini ukideki ataanza kuambia oh, hapa ni pachafu, hapa palitakiwa pa. Hajawahi kushika dekio na kufanya usafi katika nyumba yake. Halafu kakangu eti alioa. Alioa nini pale? Alimsaidia tu mtu, sema tayari ana watoto, tutafanyaje? Juzi nikawa nasafisha chooni shangazi. Nasafisha chooni huku ili niwahi kazini. Kumbe mtu kanisimamia nyuma. Anaanza kuniuliza, wewe, hivyo ndivyo unavyosafisha? Ndio elimu ambayo umepatiwa ukasafishe vyoo ndivyo unavyosafisha? Mimi nikashangaa. Elimu gani tena kusafisha vyoo? Watu tunajitolea tu kusafisha vyoo ili angalau viweze kung'aa. Anafikiri kila mtu ni kama mtoto wake, anavyoingia bafuni huko asafishi chochote, anaacha kama kulivyo, anaondoka, anamwachia mfanyakazi. Hakuna haja hata kupigishana naye kelele kwa sababu yeye mwenyewe maisha yake yamemshinda. Kwake umeona anasafisha. Amsubirie Claudette pale, amtume huku na kule, amwangaishe mtoto wa watu. Mshahara wenyewe anapewa na kaka, amzungushe mpaka mimi nije niongee. We mzoee bwana. Mpaka leo hii kama hujamzoea, hauwezi kumzoea tena. Yule ni sawasawa, yani ni sawasawa na kama kengele ya kanisa. Muda wote nataka kulia. Hebu twende mwanangu.
Mwenzangu nakupigania. Mimi nataka wewe ndo uendeshe baa, kwa sababu najua kabisa hakuna mtu mwenye akili timamu ya kuendesha baa zaidi yako, na kwa sababu wewe ni mtulivu, najua kabisa Nana, ukipata hii nafasi utafanya kazi na utaendelea kufanya mambo yako yaendelee kuwa vizuri. Mi sio kwamba nimepata nafasi nzuri sana, lakini angalau nimeitwa katika ofisi. Jamani, hizi kazi za baa hizi zina mwanzo na mwisho wake. Kwa hiyo nataka nikuachie wewe.
Moana, nashukuru. Unataka uniachie mimi nafasi? Lakini mimi niliwakuta watu hapa. Unafikiri kwamba watajisikiaje iwapo mimi nikiwa kiongozi? Moana, nadhani siko tayari kabisa kuweza kuwa kiongozi. Nakwambia tena, hii italeta shida, na wakati mwingine tutakuwa tunagombana zaidi kwa sababu mimi ni kiongozi. Watashangaa ni kwa nini mimi nimekuja mwishoni na nimekuwa kiongozi.
Yaani wewe katika maisha yako badala ujiwaze, unaanza kuwaza wenzako. Wenzako wewe wanakuhusu nini hapa? Umefika hapa, umeletwa kazini, unafanya kazi, hicho ndo cha msingi. Habari ya wenzako achana nayo wewe. Katika maisha usafiri na wenzako, au wenzako wenyewe wakipata nafasi, usizani kama watakukumbuka wewe. Nana, kitu cha kwanza jiweke mbele kama tai. Wewe unajiweka nyuma nyuma, jamani, kama mfuko wa suruali ambao umesahaulika. Acha mambo yako hayo, sio kitu kizuri.
Ni kweli Moana hicho unachokisema, lakini kumbuka kuna kina Casablanca ambao wamekuja hapa muda mrefu, na mimi nimeletwa kwako na Casablanca. Leo hii akija akisikia kwamba mimi ndo ninakuwa kiongozi badala ya kwake, huoni kwamba italeta shida? Moana, najua unatamani sana mimi niweze kuwa katika hiyo nafasi, lakini kwa nini tusimpe Casablanca badala ya mimi? Moana, mimi niko tu tayari kuweza kufanya kazi kama kawaida.
Hivyo una akili timamu kweli? Casablanca yupi? Yule mwenyewe ubongo wake hata kujumlisha mbili jumlisha mbili hajui. Unataka aje auwe ba? Alafu mtakula wapi? Sikiliza nikwambie wewe Nana, acha utoto na ujinga wewe. Mimi nakupigania makamasi yananitoka, vijambo vinanitoka, alafu unakuja kuni ha? Wewe unachanganyikiwa nini? Chukua nafasi hiyo, hutokuja kujutia. Mimi mwenyewe maisha yangu yalikuwepo ni kama vile nasukumwa, lakini angalau nilivyopata kazi ya baa niliweza kupanga chumba changu nikakaa kwa amani. Wewe unakaa kwa Casablanca, unamjua yule kichwa chake, kesho na kesho kutwa atakuja kukufukuza. Ah, mguu pande mguu kushoto, wewe changamka, dunia haina watu wazuri kama unavyofikiria hivyo. Linda mwanangu, najua kwamba wewe na dada yako hampatani sana, lakini kumbuka yuko kule gerezani, kafungiwa mule na hawezi kutoka. Mwanangu, nakuomba uweze kwenda tena kumtizama na kumjulia hali, kujua anaendeleaje.
Najua ungekuwepo ni wewe, asingekuja hata kukusalimia. Lakini wewe sahau hayo. Nafanya kile kilichokuwa cha muhimu. Mwanangu, usilipe ubaya kwa ubaya kila wakati huwa nasema.
Ila mama wewe sijui ukoje. Ni mtoto wako wewe. Mimi nikamwona wa kazi gani? Mama, mimi dada yangu alipoteaga kitambo kirefu na hakuwahi kurudi. Huyu Megan mimi sio dada yangu. Nataka uelewe hilo. Mtu gani hana amani wala hana furaha na mtu yoyote? Mama, mwache aende na shughuli zake. Akae gerezani hata akikaa miaka 7 ijayo, hata miaka 10 ijayo. Ni sehemu ambayo anatakiwa awepo. Sasa mimi nimfanyeje? Salamu yangu mimi itamfanyaje mama? Ah, mimi siendi. Siwezi hata kwa nguvu kunyanyua miguu yangu.
Nilizaa watoto wawili. Wawili tu katika hii dunia. Nilitamani sana wanangu muweze kupatana na kushikana. Lakini naona haikuwa hivyo. Hichi ni kipindi cha matatizo ya mwenzio. Usilipize mabaya yale aliyotufanyia. Hata mi mama yake pia hakunijali. Naomba uende ukamuone tafadhali, uniambie anaendeleaje.
Sasa mama yule mwenyewe mwizi. Mwizi unategemea ataendeleaje? Mama bwana. Ulizaa mtoto mmoja na ndio maana niko na wewe kila wakati. Yeye yuko wapi? Mimi nimerudishwa ada ya shule ya primary. Alishindwa kunisaidia kama dada. Tena akasema kwamba mimi niende huko nikazalishwe. Alafu leo wewe uniambie nikamsalimia, nishatenda wema sana mama. Hebu niache mimi ninywe chai niende na shughuli zangu. Ah. He. Mama nawe, mimi dada yangu ni Pati. Huyo mwingine simjui.
Hivi wewe una akili timamu? Una akili timamu kweli? Yaani mimi nimekaa nazunguka na kutafuta wewe. Nilikuleta huko ulikotoka huko kijijini kwenye vumbi. Uje ukae huko mjini uanze kunisumbua. Mara umevaa vingoribo, mara umevaa sijui vitu gani, mara huko kama kichaa, yaani ukae hata ukatulia. Nimeshajuta hata pesa zangu nilituma za nini huko kijijini ukatafutwe mwanamke. Hiyo mahari iliyotumwa kwa baba yako naijutia. Sasa nataka ufanye kazi za ndani uweze kunilipa mahari yangu.
Kibo cha andesi. Ati unasema nini? Nifanye kazi za ndani? Wale nitoa kwetu nije nifanye kazi za ndani? Siwezi hata kusimamisha matiti yangu nikaweza kuyapiga ukutani huko yaweze kusarauka. Yaani umekaa hapa unanitishia maisha. Tokea nimekuja hapa mara mtoto wako aseme amekutana na kizuka msukule. Mara wewe useme sijui nini. Mahari mmelipa. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuangua watoto. Na mwanaume huyo mtoto wako mwenyewe sijui hata kama na mayai.
Eti umesema kitu gani? Umesema kwamba eti Brown hana mayai. Hana mayai. Unasema kwamba Brown hawezi kufanya chochote kwa mwanamke. We mtoto, unajua kitu unachokizungumza? Mimi nilimzaa mtoto wangu akiwa mzima kabisa, tena na mayai ya kutosha. Alikuwa anachimba kishimo akikojoa hapa mpaka kule. Alafu unataka kusema nini? Yaani unataka kuniletea upumbavu? Wewe ni mjinga. Unamwambia mama wa mwanaume ambaye amekuja kukuoa kwamba mtoto wake afanyi kazi.
Lazima niseme ukweli. Sasa mwanaume gani anakimbia mwanamke? Wewe ushawahi kuona wapi? Alafu mimi nitaangua hayo au watoto nitaangulia wapi? Mimi kizazi changu yani akiweka tu mara moja. Huyu hapa ana watoto 9. Sasa yeye mwenyewe anakimbia tu. Hata ukimshika hivi kwa nguvu anakimbia. Nimemrukia hapo kidogo ni mnyonge. Anakimbia. He? Mama ni kama vile yuko tu kama sisi wasichana. Mimi nakwambia.
Unakitambua kweli kitu unachokizungumza? Unakielewa? Wewe kashata, usije ukafanya mchezo na mimi. Itabidi nizungumze na Brown kwanza.
Mama, mimi nimekuwa ni wa mkosi tu, au ndo kwamba nalipwa kutokana na kile kilicho. Kwa nini mama? Kwa nini mtoto wangu? Kwa nini anaumwa? Mama, sijaweza kumshika mtoto wangu katika mikono yangu, na hii ni kwa sababu anaumwa tokea mimi nimemzaa. Watoto wengine wanazaliwa, wananyonya na kisha wanakwenda nyumbani,
Mimi niko tu hospitali kama mwenyeji wa hospitali. Irene mwanangu, naelewa unachopitia, lakini unatakiwa umshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu kila mtu amepatiwa jaribu lake. Na nikwambie tu kitu kimoja mwanangu, katika majaribu ambayo tumepewa, Mungu ndo anajua linaanza wakati gani na kumalizika wakati gani. Unatakiwa umtumainie yeye na kusali kila wakati. Shukuru Mungu, hata baba wa mtoto yuko pamoja na wewe, anajitahidi Peter, anajituma.
Lakini mama, Peter ndo sababu ya mimi kufika hapa nilipo. Nani anajua kama yule mwanamke wake kuna kitu ambacho anakifanya akufurahia mimi kuweza kupata ujauzito wa Peter? Ni nani ambaye anaweza kufurahia kitu kama hicho mama? Sikatai Peter yuko na mimi hapa kila wakati na kila wakati anaenda kumwona mwanaye, lakini bado mama, mimi nina uchungu. Kwa nini mimi? Hebu angalia wale wote tuliokuja nao hapa wameshaondoka, mimi niko hapa.
Mwanangu, unatakiwa mama ushukuru Mungu, usimkosoe Mungu. Mwambie Mungu asante, umenipa jaribu, lakini unajua ni namna gani ya kuweza kunitoa katika hili jaribu. Umenipa shida, lakini wewe pekee ndo unayejua ni namna gani ya kuweza kunitoa katika hizi shida, kwa sababu yeye aliyekuweka hapo ulipo ndiye atakayekuondoa hapo ulipo. Ni Mungu pekee, mwanadamu hawezi, lakini Mungu anaweza.
Nataka kujua kwani wewe na baba mna kitu gani kinachoendelea? Maanake naona huyu anakuja huku, huyu mna kazi ya kukimbizana. Sasa nisikilize kwa makini. Huyu baba yangu ameshakuwa mtu mzima. Usije ukafikiri kwamba utajigongesha kwa yule mzee aweze kukupatia mali. Hizo mali ni za kwetu. Najua baba yangu amekuwa na roho mbaya kwa muda mrefu, lakini atakapoanguka mali ni za kwetu. Na achana na mapenzi na baba yangu kwa sababu hayatakufikisha mahali.
Mimi nadhani maswali mengine ungeenda kumuuliza baba yako, kwa sababu mimi siwezi kuanza kujilazimisha kwa baba yako. Wewe unamjua babako vizuri kabisa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kazi na ndicho ninachokifanya. Nachoka sana kila mtu anaponiambia sijui wewe na baba, wewe na baba. Aaron, wewe ni mtu mzima, nenda kazungumze na baba yako, mwambie mimi sitaki usumbufu wake. Wakati mwingine anakuja kunichungulia bafuni uchi, nikiwa uchi na wakoga. Sio tabia nzuri hata kidogo. Ongea naye.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe mzee anakuvutia nyavu, si ndio? Wewe ni mtu gani wewe? Mimi najua kabisa uko hapa kwa sababu gani. Najua huna mali, unataka mali. Hapo tutatoana damu na utakufa kifo ambacho hutojua nini kimekuua. Mimi ningeomba kabisa, kama umeamua kuwa mchepuko wa baba, sijui mwanamke wa baba, sijui kishanda cha baba, kishandu cha baba, mimi sitaki kujua, lakini mali ni za kwetu.
Unaona namna unavyonikosea adabu? Unanikosea adabu mimi. Kwa hiyo mimi ni hicho unachokitaja sijui kishanda sijui kishandu cha babako. Hivi una tabia gani lakini? Nilijua kwamba una busara, ukakae na kuzungumza na babako. Unakaa hapa kweli unakuja kunipigia mimi kelele? Mali mali. Hizo mali zenyewe ukute hata hujaandikwa. Na bado unalilia mali. Shauri yako. Endeleeni kugombana kila wakati, alafu mniambie mtafika wapi.
Kwa hiyo wewe unajua ni nani ambaye baba amemwandika mali zake? We ni mke wa baba sasa. Ha? Sasa tutakutana.
Nimeshachoka na matishio. Tokea nimezaliwa natishiwaga tu. Na mpaka nyinyi mnakuja kunitishia. Siogopi Aaron. Na ukitaka niweze kutumia nguvu yangu ya kike na uwezo huo, nitizame, halafu utanielewa.